Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Tumaini Magesa atafuatiwa na Mheshimiwa Yahaya Masare na Mheshimiwa Jerry Slaa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa fursa hii ya kuweza kunipatia kuchangia katika mpango huu wa tatu wa miaka mitano. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa mpango mzuri uliojikita kutoka kwenye document karibu 11 ambazo amezirifaa, ikiwemo Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2025, ikiwemo Agenda 2063 ya Afrika, lakini na nyingine nyingi mpaka hizo document 10. Binafsi mimi nitajikita katika maeneo mawili tu kwa sababu ya muda. Eneo la kwanza ni eneo la elimu ambalo liliguswa na mchangiaji wa kwanza au wa pili wa siku ya leo. Ukurasa namba 25 wa mpango huu unaonyesha kwamba mwaka 2014 Tume ya Mipango ilifanya utafiti wa soko la ajira na ikaja na majibu kwamba ujuzi wa wale watu ambao wanapata elimu ndani ya nchi hii ulionekana ni pungufu kulingana na mahitaji ya waajiri. Maana yake waajiri kwenye viwanda, waajiri kwenye kilimo na sehemu zingine. Lakini ukaja na mapendekezo kwamba tunatakiwa tuwekeze kwenye mpango huo, wanasema tuwekeze mara 5 ya uwekezaji uliokuwepo mwaka 2014 ili kuweza kufili hiyo gap ambayo inaonekana kwenye elimu tulio nayo. Sasa mimi ni shauri, ukurasa namba 73 umekuja na majibu kwenye mpango huu huu kwamba tunatakiwa tuguse elimu ya msingi kwa kitu kinaitwa SATU, sayansi, teknolojia na ufundi. Yaani wanategemea kwenye SATU tuguse hiyo primary, lakini tuguse kitu ya T&M kwenye elimu ya vyuo vikuu kwenye mpango huu. Lakini elimu tulio nayo sasa ni competence based education, ambayo competence based education tunatakiwa tunapotengeneza mitaala yetu tuwe makini. Kwa mfano, ninategemea kabisa kama tulitakiwa kujaza huo udhaifu ulioonekana hapo, tunatakiwa hao waajiri na mazingira yetu ya kazi yahusike, tujue ni competence gani tunahitaji kwenye watu wetu. Kwa mfano, tunamhitaji mtu ambaye atakwenda kulima, maana competence ni kilimo. Sasa ile principal outcome ya hiyo curriculum tunategemea tuletee mtu ambaye atakuwa na elimu ya kilimo. Alafu tuende kwenye hizo enablings kwamba tunakwenda kumuenable nini ili aje na hiyo principal outcome. Sasa ninaona kabisa kuna mahali fulani Wizara ya Elimu huenda inachukua kumbukumbu za knowledge based na kutengeneza curriculum. Na mwisho wa siku ndio sababu hatuwapati hao ambao tunawahitaji. Kwa sababu kama tunahitaji mwisho, kama tunaujua mwisho wetu, tunashindwaje kutengeneza process ya katikati ili tuwapate hao wataalamu? Kwa hiyo ni shauri Wizara ya Elimu waangalie competence gani tunahitaji kwenye eneo hili. Baadaye waende kwenye principal outcome, waende kwenye sub enabling, na mwisho wa siku tutakuwa tunaweza kupata ability ambazo tunazihitaji kwa watu wetu. Tutapata hicho tunachohitaji. Lakini niguse viwanda. Mimi niseme tu declare interest, mimi ni mhandisi. Tuna tatizo kwenye viwanda vyetu ambayo ukiisoma kwenye document ya Mheshimiwa Waziri hapa, mpango huu ukurasa namba 68 unaonyesha tutakuwa na viwanda vya kuprocess. Lakini umeonyesha mambo mawili kwenye ukurasa namba 68. Unaonyesha kwamba ni lazima tuwe na mali ambazo tunaziuza nje ambazo ziko processed. Lakini ya pili ulionyesha kwamba lazima kuwe na political will, kuwe na utashi wa kisiasa wa kufunga mikataba ambayo ina faida kwa nchi. Kwenye ukurasa namba 68 ni document hii ambayo naizungumzia hapa. Sasa shida ninayoiona tunapoenda kuprocess kwenye viwanda vyetu, kwa mfano viwanda vya alizeti, hakuna kiwanda cha alizeti kinachotoa double refined oil nchi nzima. Tunatoa semi refined kila mahali, na ndio mafuta kila Mtanzania amekula.
Kuna mahali fulani hata mtu ukimwona anachangia anachemka, unajua hii semi refined ilimuaffect toka utoto mpaka leo, ndio sababu anahemuka huyu. Kwa hiyo kuna mahali ambapo tunatakiwa sasa tutengeneze double refined oil, watu wetu wale mafuta yaliyo safi, quality food. Lakini tunachotengeneza ni semi refined na watu wote wanakula semi refined. Lakini niseme tunatakiwa tuongeze ujuzi kama tulivyosema. Kuna njia mbili za kutengeneza mafuta. Kwanza ni place, yani kuplace, you place by hydraulic au you press by expeller machines. Kuna mashine za Kumal, kuna mashine za VIP zinafanya hiyo pressing. Hiyo ni teknolojia ya zamani. Teknolojia ya sasa ambayo tutolee mafuta mengi ni solvent extraction, ambayo nchi nzima hakuna mahali tunafanya solvent extraction, tunafanya pressing tu. Na ili upress mafuta kutoka kwenye mbegu zetu lazima utumie mota kubwa, gharama yake inakuwa kubwa. Kwenye solvent tutatumia chemicals, tutaenda kufanya double refine, tutapata mafuta yaliyo safi. Nchi nzima sasa ina mafuta yanatoka Uturuki, wanatumia solvent extraction. Kwa nini sisi tusiingie kwenye teknolojia hiyo tuweze kupata mafuta? Kwa hiyo kuna habari ya gap ya ujuzi ambayo tunatakiwa kwenye viwanda na biashara sasa waangalie gap hiyo, mahali gani kwenye uhandisi tunaiondoa kwenye uzalishaji wetu.
Asante sana.
Naomba kuunga hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Yahaya Masare,
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami nichangie mawazo yangu kidogo katika rasimu hii ya mpango 2021, 22, 25, 26, hasa katika suala zima la kilimo.
alafu Mheshimiwa Godwin Kunambi.
Mheshimiwa Spika, wananchi wetu wanategemea sana kilimo, lakini hata makusanyo ya serikali kupitia viwanda vyetu ambavyo vinatoa kodi kubwa ambayo tunategemea kwenda kukusanya mazao, ya maana malighafi itategemea kilimo. Mheshimiwa Spika, naomba nishauri serikali, swala zima la mbegu limekuwa ni changamoto kubwa na ni kubwa kweli kweli. Sisi mkoa wa Singida ni wakulima wazuri wa alizeti, lakini mbegu nzuri, Mheshimiwa Spika, ili mwananchi avune na apate kile ambacho anategemea na mwaka mzuri wa mvua nzuri, inauzwa shilingi 35,000 kwa kilo moja. Lakini akishavuna gunia zima anauza 60,000 sana 70,000. Manake ataweza kununua kilo 2 kwa kuuza gunia moja ili aje alime. Serikali iliangalia hili, Mheshimiwa Spika, kwa macho mawili. Unapomuuzia mkulima mbegu kwa bei kubwa, hauchechemui uchumi, hasa kilimo. Ni namna gani mpango huu utaenda kuangalia kwa hii miaka iliyobaki, kuona sasa serikali inaweka mkono wake kwa maana ya ruzuku katika mbegu, ili wananchi wanunue mbegu kwa bei nafuu, uzalishaji uwe wa kutosha, lakini na mazao yawe bora. Kuchechemua uchumi, Mheshimiwa Spika, ni pamoja na miundombinu. Barabara zetu za vijijini, barabara zinazounganisha mkoa na mkoa, bado kuna changamoto kubwa kabisa tunapoenda katika mpango huu wa miaka hii ya kumalizia mpango huu ambao umebaki. Mheshimiwa Spika, sisi wa mkoa wa Singida ni miongoni mwa watu wanaosononeka kuunganishwa na mikoa mingine. Ni kweli tumeunganishwa na mkoa wa Dodoma, tumeunganishwa na mkoa wa Tabora, lakini hatujaunganishwa na mkoa wa Mbeya mpaka hivi tunavyoongea. Hatujaunganishwa na mkoa wa Simiyu. Tumeshamaliza daraja ambalo ndio lilikuwa kikwazo la Sibiti, leo limeisha, lakini hatuna mipango ambayo serikali inaenda kuchechemea uchumi kwa wananchi hawa ambao ni wazalishaji wakubwa. Hebu tuje sasa na plani ambayo barabara hizi, barabara ya Mkiwa kwenda Makongorosi, kilomita ambazo barabara kubwa Mheshimiwa Spika iliyobaki na kilomita 412 kutoka Mkiwa mpaka ilipoishia kandarasi na kuendelea sasa. Sasa hawa wananchi unategemea na wenyewe washindane na wenzao? Hawawezi, kwa sababu pahali pa kutembea masaa 3 wanatembea masaa 13. Niombe sasa serikali ije na mpango mahususi. Tunapokwenda na standard gauge, tunapokwenda kutengeneza bwawa la Nyerere, tuna vijana wasomi, vyuo vikuu vyetu vinatoa. Sasa wanakwendaje kuingia katika ajira, hasa hii ambayo tunaitegemea wakajiajiri? Kilimo ukishalima, ukishavuna, unaingia barabarani.
Unatembea masaa mengi barabarani ili ufikishe mazao hayo sokoni. Mheshimiwa Spika, naiomba serikali yangu hii sikivu chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha dhamira njema kabisa kwa maneno yake, na sisi Watanzania tuko nyuma yake, tunaamini si miongoni mwa wale watakaotia ulimi puani kufata nyayo za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli hayati kwa haya ambayo alianzisha, hasa swala zima la miundombinu. Mimi naomba sasa Mheshimiwa Rais, lakini mawaziri ambao wako humu wamsaidie Mheshimiwa Rais kuona zile changamoto kubwa ambazo ndio kero ya wananchi zinatatuliwa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo yote na changamoto, lakini na pongezi zipo. Serikali hii imejenga miundombinu mizuri sana, hasa katika vituo vya afya, katika huduma zote za afya na elimu. Bado suala hili tu kidogo maji, lakini na miundombinu ya barabara zinazounganisha mikoa na mikoa, lakini barabara zetu za vijijini ni za kutolea macho mawili mawili, kama alivyosema wabunge wengi wameshauri namna gani ya kuiongezea TARURA pesa, ni namna gani tuongeze, wapi mwangalie ambako hakuna shida. Wengine wameshauri kwenye mafuta na wengine, lakini tuone busara ambayo itumike, TARURA waongezewe pesa ili barabara nyingi za vijijini ziweze kufanya kazi vizuri.
Asante Mheshimiwa Masare.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Godwin Kunambi atafuatiwa na Mheshimiwa Jerry Slaa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu alionipa afya njema hadi siku ya leo nikapata fursa ya kutoa mchango huu. Mheshimiwa Spika, mimi nijielekeze moja kwa moja kwenye sekta ya kilimo. Unapozungumzia sekta ya kilimo kwa taifa letu ni sekta muhimu sana Mheshimiwa Spika, hasa ukizingatia zaidi ya Watanzania 65% wanashughulika na sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, unapozungumzia kilimo kuna mambo ya msingi hapa ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni swala zima la utafiti, jambo la pili ni pembejeo na la tatu ni masoko. Lakini unapokwenda kwenye masoko utagusa kidogo na masuala mazima ya viwanda. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia tafiti, mimi najiuliza maswali mengi sana hapa. Tumekuwa tukijenga hoja za tafiti kwenye kilimo. Hatuna changamoto ya tafiti Mheshimiwa Spika. Tuna vyuo ambavyo vipo hapa kama chuo kikuu cha SUA. Ni maelekezo tu. Na wenzetu Japani kule wana mfumo mmoja ambao wanasema public private academia. Manake nini? Kuna umuhimu wa wasomi kufanya tafiti. Tungetumia vyuo vikuu vyetu hivi vikafanya tafiti. Hamna haja ya fedha eneo hilo. Wape maelekezo SUA wafanye tafiti kwenye kilimo, tuwekeze tupate kilimo chenye tija kwa taifa letu. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo lingine ni nimezungumzia swala zima la pembejeo. Bado kuna changamoto kubwa ya pembejeo, lakini kubwa zaidi ni masoko. Nirudi kwenye zao hili la kimkakati la mpunga. Ukizungumzia mkoa wa Morogoro, hasa jimbo la Mlimba, sisi katika taifa hili tunalisha zao la mpunga. Tuna changamoto tu, bado tuna changamoto ya kuuza mpunga nje ya nchi, lakini hatuwezi kuuza mpunga mpaka tuchakate mpunga. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tu Wizara ya Kilimo itusaidie. Jimbo la Mlimba tungeweza kufanikiwa sana kama tungewekeza viwanda vya kuchakata mpunga, tupate mchele. Mchele uwekwe kwenye vifungashio, uwe branded na upelekwe nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najaribu kuona hapa wenzetu Japani wanaagiza chakula cha mwaka mzima, nilisema hapa awali. Zimbabwe wamekuwa wadau wakubwa wakiuza chakula nje ya nchi, na sisi tunaweza kufanya hilo Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tuongeze jitihada za utafiti kwenye kilimo, pembejeo, lakini pia na viwanda pamoja na swala zima la masoko. Eneo lingine Mheshimiwa Spika, niguse eneo la viwanda. Eneo hili nitagusa wizara mbili, wizara ya ulinzi, lakini pia na wizara ya viwanda na biashara. Naomba kama kuna mheshimiwa mawaziri hapa na mawaziri msikilize kidogo. Katika safari ya maisha yangu mnamo mwaka 2002 niliwahi pita pale Nyumbu. Nyumbu pale kuna shirika la Nyumbu la Taifa. Shirika la Nyumbu la Taifa, yani Nyumbu Automobile Engineering. Mimi nimekaa pale miezi 4. Nchi hii ni tajiri. Tukitumia Nyumbu Mheshimiwa Spika vizuri, shirika la Nyumbu likatumika vizuri, Hatuwezi kuagiza magari Japan. Pale Nyumbu, shirika la Nyumbu lina vifaa vyote, lina foundry zote, linafanya pia hata iron processing. Kuna electrical finance ambayo kazi yake ni kuchakata chuma, Mheshimiwa Spika. Wana pattern shop, wana foundry shop, wana kila kitu. Hata Baba Taifa alianzisha shirika hili ili tuweze kupata magari ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kama tunafikiri kuna eneo la kuwekeza ili tupate fedha, ni shirika la Nyumbu. Kwa hiyo waziri wa ulinzi na waziri wa viwanda, mtusaidie kufufua shirika la Nyumbu ili kusudi wa Tanzania tusinunue magari nje ya nchi, tununue ndani ya nchi yetu. Labda niseme tu kwenye uchumi mtanisaidia. Swala la mauzo nje ya nchi na kuagiza bidhaa nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kaka yangu Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, tunaomba unisikilize eneo hili. Kwenye uchumi kuna masuala tunazungumzia, kuna jambo la export na import. Nchi yoyote yenye uchumi mahiri, uchumi imara, lazima izalishe na kuuza sana nje ya nchi. Ukiona mnaagiza sana kuliko kuuza nje ya nchi, maana yake nini? Ukikokotoa pale kuagiza bidhaa nje ya nchi, idadi ya bidhaa zinazouzwa nje ya nchi ikiwa kubwa kuliko idadi ya bidhaa tunazonunua, unapata favorable balance of payment. Favorable balance of payment maana yake unapata jibu chanya na sio hasi. Eneo hili wachumi watanielewa kidogo. Kwa hiyo tukiendelea kuagiza sana kuliko kuuza bidhaa nje ya nchi, bado tutaendelea na uchumi ambao unatupelekea kuwa na unfavorable balance of payment, na mwisho wa siku nchi yetu itapata tatizo la capital flight. Capital flight kwenye uchumi maana yake unavyoagiza bidhaa nje ya nchi, maana yake unachukua pesa ya ndani ya nchi kwenda kubadilisha na pesa ya nje ya nchi, yani dola.
Asante sana.
Maana yake nini? Ndani ya nchi hiyo utapata changamoto ya balance of payment. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa jambo hili moja. Mheshimiwa Halima Mdee amezungumza jambo ambalo Mungu anisaidie, Roho Mtakatifu anishukie. Wakati namalizia tu Mheshimiwa Spika. Kwanza nianze na lugha za kejeli, lugha za kuudhi. Sisi wengine ni vijana pia na bado hata umri wa busara hujafika. Tuna hofu sana. Tuna hofu sana. Tunasi, na mimi niseme tu kwa dhati, namuonya aache lugha za kejeli ndani ya bunge hili. Aache lugha za kejeli ndani ya bunge hili. Namuonya tu, hamna njuka hapa. Njuka maana yake nini? Kwa hiyo namuonya kwenye eneo, lakini amezungumzia swala zima ya ATCL. Unapotosha uchumi wote duniani. Unapozungumzia huduma ya usafirishaji, usafirishaji ni huduma, it's service, ni huduma tu kufacilitate maeneo mengine ya uchumi kama utalii, kilimo na maeneo mengine. Anakuja hapa tudanganya, anadanganya Watanzania hapa, tunampigia makofi hapa. Lugha za kuuzi na kuonya.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Asante sana. Huyo ni Mheshimiwa Kunambi. Sasa waheshimiwa, tusikilizane. Bahati nzuri hakuna taarifa, kwa hiyo tunaendelea. Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kupata fursa kuchangia kwenye mpango huu wa miaka 5. Na nakushukuru zaidi kwa sababu pamoja na kupongeza mpango huu mzuri, Mheshimiwa Spika, nitaanza kuchangia si mbali sana na aliyeishia mchangiaji aliyepita. Kwanza nipongeze sana serikali kwa kuja na mpango huu ambao ukiusoma umezingatia sana michango ya wabunge waliotoa wakati mpango huu umewasilishwa. Lakini ukiusoma mpango huu
Waheshimiwa, tumsikilize Mheshimiwa Jerry Silaa.
unakuja kuendeleza pale mpango wa miaka 5 iliyopita, mpango wa mwaka 2015 2020, ambao tumeona serikali ikiwekeza kwenye miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inaenda kulifanya taifa letu kuwa na uchumi unaojitegemea. Mheshimiwa Spika, kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika kwenye bwawa la Stiegler Gorge. Kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika kwenye reli ya Standard Gauge. Kazi kubwa imeendelea kufanyika katika miradi ya kufufua mashirika ya umma ikiwepo shirika letu la ndege la ATC. Sasa Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mengine, na mimi kidogo ni mwanasheria. Ukisikiliza mchango wa mwanasheria mmoja hapa, dada yangu, unauona kabisa umepungua sana knowledge ya kimkakati kwenye miradi ya kimaendeleo na fedha. Unapoongelea shirika la ATCL,
Mheshimiwa Halima, usikilize vizuri, unasomeshwa shule hapa. Hii ni shule unasomeshwa, kwa hiyo tulia. Endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kule kwenye sheria tunafundishwa purposive approach ya legal interpretation, kwamba unasoma sheria kama ilivyoandikwa. Kwenye fedha hatufanyi hivyo. Unapoongelea shirika la ndege, kwanza lazima utambue ni shirika ambalo lilikuwa lina operate kwa ndege moja. Katika miaka 5 iliyopita, serikali imefanya kazi kubwa ya kufufua shirika hili. Ndege ya kwanza imepokelewa mwishoni mwa mwaka 2017. Zimekuwa zikipokelewa ndege mpaka tunavyozungumza zimepokelewa ndege 8 na ndege 3 zitakuja kwenye shirika hili. Kwa wale wenye kufanya biashara wanafahamu, huwezi ukawa unafufua shirika at the same time ukawa unatengeneza faida. Haijawahi kutokea. Ziko aina ya biashara ambazo mpaka sheria zetu za kodi zinaruhusu hasara miaka 3 mpaka miaka 5. Lakini Mheshimiwa Spika, wako wabunge hapo wamesema shirika la ndege si biashara. Shirika la ndege ni huduma inayoenda kuchochea maeneo mengine ya biashara. Ukisoma ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, maana financial statement hazisomwi kwenye purposive approach. Usomi tu ile hasara ukabeba ukaleta hapa bungeni kuja kupotosha umma wa Tanzania. Unasoma uwanda mpana wa ripoti ile. Yapo madeni ya kurithi kwenye shirika hili, lakini ningetegemea, maana na majina tunaitwa wengine Njuka, ningetegemea maneno hayo yasemwe labda na Njuka. Mzoefu alitakiwa kufahamu kwamba hata ndege hizi zilivyonunuliwa zinamilikiwa na TGFA, ATC inazikodisha. Na kwenye ripoti ile ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ukisoma inasema kabisa kwamba kuna deni limetokana na kipindi ambapo TGFA inakodisha ndege ATC, lakini wote tunafahamu si ATC peke yake, hawa mtembei jamani, dunia nzima ndege zimepaki kwa sababu ya COVID-19. Sio shirika pekee hili lililoathirika. Mheshimiwa Spika, ni vyema Mheshimiwa,
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Elibariki, nimeona taarifa.
Nataka nimpe msemaji taarifa kwamba dunia kwa ujumla kwa mwaka huu peke yake imeaccumulate losi ya dola bilioni 118 katika mashirika ya ndege. Kwa hivyo hii haiwezi kutudiscourage sisi tuone kwamba ATC haina faida kwa Watanzania.
Mheshimiwa Jerry, endelea.
nimeipokea taarifa Mheshimiwa Spika, na unaponunua ndege kwenye mizania ya kampuni ni capital expenditure. Kumbuka manunuzi haya yatakuja na mafunzo ya wataalam, marubani, wahandisi, kuboresha karakana. Zote hizo huwezi ukaanza kuona faida kwenye miaka hii ya mwanzo. Lakini ndege hizi, maana msemaji anasema ndege zimepaki, ndege haziruki kama kunguru, ndege zinaruka kwa mpango. Tumenunua. Mheshimiwa Spika, si wengine tumekulia.
Mheshimiwa Jerry Slaa, bado dakika 5 zako.
Asante. Mheshimiwa Spika, si wengine tumekulia kulia kwenye mafamilia ya aviation.
Tumenunua ndege za Bombardier Q400 kwa sababu ya safari za ndani. Tumenunua Airbus. Jamani, hata mitandao mwangalii. Ukiona Mama Samia, Mheshimiwa Rais anasafiri ndani, anasafiri na Q400. Jana ameenda Uganda na Airbus kwa sababu ndege zile zimenunuliwa kwa sababu ya regional flights. Na zile Dreamliner kila siku mnatangaziwa kwamba zilinunuliwa kwa sababu ya safari za masafa, trip za Guangzhou, London, India, ndege ya moja kwa moja toka nchini kwetu. Ukitoka zako ulikotoka ukaja jijini Dar es Salaam ukuta zimepaki, usishangae. Mashirika haya yameathiriwa na magonjwa ya COVID-19 ambayo imeathiri sana usafirishaji. Mheshimiwa Spika, mwisho, tunapofanya capital expenditure yoyote huwezi kuepuka kukopa. Swali huo, unakopa ufanyie nini? Kama tunakopa kwa ajili ya miradi mikubwa ya kimkakati, miradi hii ina tija kubwa kwenye uchumi wa nchi yetu, ni jambo la kupongezwa wala si jambo la kubezwa. Ombi langu kwa sisi tuliopewa dhamana na wananchi wa Tanzania, bila kujali vyama vyetu, bila kujali umeingilia mlango gani, maana wako wabunge hapa vyama vyao wenyewe vinawakana, lakini sisi tunawaheshimu kama wabunge wenzetu. Tukisimama hapa kuchangia, tuweke maslahi mapana ya nchi yetu, tuweke maslahi mapana ya legacy aliyoacha rais wetu, na tuisaidie serikali.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Slaa.
Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Spika. Naunga mkono hoja.
Nakushukuru sana, asante sana. Naona hilo ndio bunge jamani. Naona njuka wamechachamaa. Wamekataa kabisa kuitwa njuka. Halima umechokoza mwenyewe. Ndo raha ya mjengoni jamani, eh? Au sio? Mijadala ya moto kabisa na namna hiyo, lakini mwisho wa siku tutafika tu. Naomba ni washukuruni sana. Tutaendelea na shughuli yetu hii ya mjadala jioni na tutahitimisha hoja hii jioni kwa mtoa hoja kuweza kuweka sawa, na baadhi ya waheshimiwa mawaziri watapata nafasi nao kuchangia mpango wa miaka 5 wizara mbalimbali, na waheshimiwa wabunge tutaanza kidogo kesho, leo jioni. Kwa hiyo ni vizuri tuwahi kufika. Kamati ya Mheshimiwa Zungu ya Ulinzi na Usalama, ningeliomba isikutane kamati ndogo, ikutane kamati nzima kwa ajili ya zile ajenda zao, ili wawe na uelewa wa pamoja kamati nzima. Alafu tunakwenda kwenye kupiga kura ukumbi wa Msekwa, nimepata ushauri kwamba ni vizuri mkaenda moja kwa moja badala ya kusubiri saa 8. Kitoka hapa basi muende mnapiga kura tu haraka haraka pale, mnatoa matokeo tupate uongozi wa Bunge Sports Club. Na hili linahusisha pia watumishi wetu wa Bunge ambao nawaomba nao waweze kuwahi kufika pale. Ukifika pale kura zimeshapigwa, inakuwa tena umepoteza fursa ya kufanya hivyo. Tutaendelea na uchangiaji jioni kama nilivyosema. Wale wote ambao mmejiandikisha basi mjitahidi kuwahi, na wengine wote tuwahi, ili tuhitimishe hoja hii muhimu sana ya mpango wetu wa miaka 5. Na tukishapitisha leo tutakuwa ndio tumepata sasa kiongozi cha miaka 5 baada ya process nzima ambayo tumeipitia kwenye bunge lililopita na kwenye bunge hili. Naamini tutakuwa na kitu fulani kizuri kabisa ambacho kitatusaidia kwenda mbele kwa haraka zaidi, kwa mwendo wa uhakika zaidi kama nchi. Kwa jinsi hiyo nasitisha shughuli za bunge. Nikumbushe tena kwamba caucus ni jioni tutakapo ahirisha shughuli zetu. Nasitisha shughuli za bunge hadi saa 11 kamili jioni ya leo.